Wewe dada, kuna nini? Mbona sielewi? Kwa nini amekukimbia?
Mzee wangu, labda kabla tujaongea sana au hujafika mbali.
Baba.
Tunazidi kusonga mbele katika hii tamthilia ya Kipesile ikiwa ni sehemu ya 17. Sasa bwana, tunaona kwamba ukweli unakaribia kufichuka, yani wakina Kipesile wanakaribia kujulikana ni wapi walipo. Sasa endelea kuangalia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua je, wakina Kipesile wataweza kuonekana huko ama la. Lakini penda kukumbusha kwamba kama namba yako ya kwanza unaanza kutufuatilia, basi hakikisha kwamba unagusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili uwe wa kwanza pale tutakapokuwa tunaachia kazi zetu, nawe utakuwa unaweza kuzipata kwa wakati na moja kwa moja utakuwa ni mwanafamilia halisi kabisa wa Movie 255. Lakini bwana, nipende kukuambia hii tamthilia ni kali sana. Hakikisha una subscribe na utakuwa umetisha kinoma noma. Tuzidi kulisongesha. Huyu ni baba mdogo wa Kipesile na moja kwa moja hapo yeye ndo anaweza kuyabeba mambo yote. Lakini kwa upande wa pili tunamwona kuna huyu mwanadada ambaye ni Halima bwana, akiwa na boyfriend wake huyo. Lakini tukumbuke kwamba huyu boyfriend ambaye anatumika kule kwa Kipesile kama houseboy, lakini pia wanamtumia kwenye mishemishe zao hizi za uchawi, kwamba wakienda katika shughuli zao lazima huyu jamaa naye atakuwepo ambaye ni boyfriend wa Halima. Sasa Halima bwana bado anazidi kumsisitiza kwamba itabidi uende, twende wote tukaonane na huyo mtu, maana ni kitambo kirefu huyo mtu ameweza kutusubiri. Sasa je, huyu mwamba atakubali kwenda kuweza kumuona huyo mtu ambaye anatakiwa kwenda kumuona au atagoma? Sasa endelea kustay tu hapa hapa, lakini mimi nazidi kukumbusha kwamba kama wewe ndo mara yako ya kwanza unaanza kutufuatilia, basi haujachelewa kabisa, yani ndo umefika muda sahihi kabisa. Hakikisha kwamba unawaalika na wengine, ndugu jamaa na marafiki, ili nao waweze kuenjoy na hii review kali sana kutoka kwa storyteller wako Elimu Safi. Sasa nipende kukuambia kwamba bonyeza hilo andishi jekundu ambalo unaliona hapo chini liloandikwa subscribe na utakuwa umetisha kinoma noma. Tunamuona huyu dada bwana, huyu dada tukumbuke ndo aliyemtorosha yule dogo yule, na moja kwa moja anakuta lile shati lake yani anakuta lile shati la yule dogo, na moja kwa moja anaweza kushangaa hii imekuwaje, maana yule dogo niliweza kumtorosha. Kama mnakumbuka katika episode ambayo imepita aliweza kumtorosha yule dogo ya, lakini moja kwa moja anakutana na shati lake yule dogo Pengo. Nadhani watu wengi mnampata au mnamfahamu dogo Pengo. Baada ya kuweza kutoroshwa na huyu dada, yule dada alijua kwamba amemtorosha Pengo, lakini kwa macho ya kawaida pale yule alikuwa sio Pengo, yani kwa wale macho ya rohoni yule alikuwa sio Pengo, na alikuwa amebeba tu ni kama mgomba tu. Maana huyu babu ambaye anaishi naye hapo ni babu ambaye ana uwezo mkubwa sana, na babu bwana anamshangaa jinsi anavyokodoa macho hapo, na anamuuliza mbona unashangaa sana? Kwa hiyo tunamuona kwamba huyu babu ni msaada pekee ambao umebaki sasa hivi, kwa sababu anasaidia sana, sio familia tu akina Kipesile, lakini anasaidia jamii yake kwa ujumla. Maana yani amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa sasa kwa watu, kwa sababu amekuwa akijaribu kuwaweka wakina Kipesile katika njia ambayo iko sahihi na iko sawa kabisa, lakini wao wenyewe wamebaki kwenye njia ambayo ni negative. Kwa hiyo moja kwa moja tunaweza tukaona kwamba huyu mzee ni msaada ambao unazidi kusaidia hicho kijiji au huo mtaa au wanajamii ambao wanaishi na wakina Kipesile. Kwa hiyo huyu mzee bwana ndiye ambaye ana siri kubwa sana. Ni siri gani hiyo? Nipende kukuambia tu usiskip hii video. Hakikisha unaangalia mwanzo mpaka mwisho, utaweza kuelewa huko mbele ya mazuri yanakuja, yani mazuri yanakuja. Mimi nipende tu kuambia kwamba hakikisha unagusa hilo andishi jekundu liloandikwa subscribe hapo chini, lakini tazama video hii mpaka mwisho ndipo utakapoweza kuelewa. Usiskip video hii, yani angalia mwanzo mpaka mwisho ndipo utakapoweza kuelewa nini kinachoendelea katika tamthilia hii ya kina Kipesile. Lakini pia bwana, tunazidi kuomba radhi kwa kuchelewesha kutoa vipande. Hii ni changamoto ambayo inaweza kutokea kama unavyoweza kujua uandaji wa movie sio wa kitoto, unahitaji muda kidogo kuweza kutulia na kutoa kitu kizuri. Kwa hiyo moja kwa moja huyu mzee bwana ni ana siri fulani hivi nzito. Wakina Kipesile wako wapi? Basi yote hayo mtaweza kuyajua ni wakina Kipesile wako wapi kwa sasa hivi na wanafanya nini huko walipo. Kwa hiyo huyu jamaa bwana ilifikia tamati sasa, huyu boyfriend wa Halima akaweza kusurrender sasa, kuamua kwamba twende kwa huyo mtu ambaye unataka mimi niweze kwenda kumuona sasa. Kwa hiyo mwisho wa siku akaamua kusurrender na kwenda kwa huyo mtu kuweza kwenda kumuona. Sasa hajajua ni mtu gani ambaye anaenda kukutanishwa na Halima, na pindi atakapomuona ataweza kustaajabu, maana hakuamini yale ambayo anaenda kuyaona katika macho yake. Kwa hiyo moja kwa moja Halima anafurahi, yani tunaona tabasamu la Halima kwa mara nyingine tena baada ya huyu mpenzi wake kuweza kukubali kwenda kwa huyo mtu ambaye alipanga kwenda kuonana naye. Kwa hiyo moja kwa moja tunaweza kumuona Halima kwamba anapata tabasamu ambalo lilikuwa halionekani kwa muda mrefu au ambalo liliweza kupotea kwa muda mrefu. Kwa hiyo moja kwa moja huyu Halima anafurahi baada ya huyu boyfriend wake kuweza kukubali kwenda kuonana na huyo mtu. Sasa hajajua ni mtu gani ambaye anaenda kukutana naye, na pindi tu atakapoweza kumuona ni kwamba atashangaa au atastaajabu kile ambacho anaenda kukutanishwa nacho, maana hakutegemea kabisa kama ataenda kukutanishwa na mtu yule ambaye yeye alikuwa hamjui ni nani, lakini moja kwa moja itakuwa ni kama surprise kwake na mshangao ambao utakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunaona Halima kwamba baada ya boyfriend wake kuweza kukubali kuonana na huyo mtu wake special kabisa, basi Halima moja kwa moja anaweza kufurahi au kuaccept kile kitu ambacho boyfriend wake ambacho amekubali, maana alimlazimisha sana, alimbembeleza sana, na mwisho wa siku kama unavyojua ushawishi wa wanawake ni mkubwa sana. Mwanamke anaweza akakushawishi kitu chochote na wewe ukashindwa kujizuia. Kwa moja kwa moja wanafika kwa huyo mtu sahihi ambaye alipanga kukutana naye, na anapomuona tu kumbe ni dada yake na Halima. Kwa hiyo na dada yake na Halima tukumbuke kwamba huko nyuma alishawahi kutoka na huyu jamaa ambaye sasa hivi ni boyfriend wa Halima. Kwa hiyo dada mtu pamoja na mdogo mtu wote wameshawahi kutoka na huyu jamaa. Sasa hatujui siri gani, kwa nini huyu jamaa anazidi kuwachanganya hawa Halima pamoja na huyu dada yake. Lakini dada yake bwana anashangaa, na baada ya huyu jamaa kuweza kumuona dada yake na Halima moja kwa moja anakimbia. Anapoweza kukimbia na Halima anashangaa, anamuuliza dada yake, why, kwa nini huyu anakimbia baada ya kuona wewe, au kwa nini ameogopa na kuweza kukimbia baada tu ya kukuona wewe. Sasa hakupewa hata time ya kuweza kuongea, Halima akaanza kuyamwaga ya moyoni na kuweza kumlaumu dada yake na kumwambia, dada, yani wewe ni mtu wa ajabu sana na sikutegemea hiki ambacho nimekiona, kwamba unasema huyu alikuwa ni boyfriend wako. Sasa dada yake na Halima aliweza kufunguka na kumwambia Halima kwamba huyu alikuwa ni boyfriend wangu na nilikuwa nakaa naye. Kwa hiyo Halima akashangaa sana, na kama tunavyoelewa mdomo wa Halima ni mchafu na unatoa maneno ambayo ni ajabu, au uangalii ni mtu gani ambaye yuko anaongea naye kwa wakati huu, ana hadhi gani, ana heshima gani. Kwa hiyo aliweza kulopoka maneno ambayo tunaweza kusema sio maneno mazuri kwa dada yake, japokuwa hakufanya vizuri dada yake kuweza kutoka na huyu mtoto mdogo au huyu kijana mdogo, kwa sababu huyu dada yake na Halima ni mkubwa kidogo au ameweza kumzidi kiumri. Kwa hiyo moja kwa moja tunaweza kuona kwamba Halima akapata mshtuko na kuweza kumlaumu na kumwambia, dada, umekosea sana, yani wewe na umri wako wote huu na ukubwa wako unatoka na watoto wadogo kiasi hiki, ama kweli wewe ni mshangazi. Kwa hiyo moja kwa moja huyo dada yake na Halima akawa anamwangalia tu mdogo wake Halima, maana alikuwa anatafuta pa kuanzia kuweza kumjibu ili mradi tu aweze kumwambia ukweli. Kwa hiyo moja kwa moja upande wa pili huku tumuona huyu mzee bwana amemuita mjomba, amemuita baba yake mdogo na Kipesile.
na kuweza kumwambia vitu ambavyo alikuwa havijui. Lakini babake mdogo na Kipesile anapoitwa na huyu mzee na kuweza kuambiwa vile ambavyo alikuwa havijui, anaonekana kuto kuaccept au kuresponse vizuri, yani kuonyesha ule mwitikio mkubwa ambao alitakiwa aonyeshe. Unapoitwa unatakiwa uitikie wito. Kwa hiyo yeye wito ambao alitakiwa kuitikia ulikuwa ni mdogo, lakini hivyo hivyo huyu mzee bwana aliweza kufunguka na kuweza kumwambia mambo mazito ambayo alikuwa hayajui. Lakini babake mdogo na Kipesile yeye alichomwambia huyu mzee ni kumwambia kwamba kama umeniita kwa ajili ya kesi ya Kipesile, mimi kwa sasa hivi nimechoka kusikiliza hizo kesi. Kwa tunamuona hata babake mdogo naye ameshachoka. Lakini huyu mzee anamwambia kwamba wewe haujachoka peke yako, maana hata mimi imefikia wakati nimeshachoka. Sijakuita hapa kwa ajili ya kesi, lakini nataka nikwambie mambo ambayo hauyajui, yani mambo ambayo yaliofichika na kwa macho yako wewe huwezi kuyaona. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi vinaniumiza binafsi na sikupenda itokee hivi, lakini imenilazimu kwa ajili ya kusaidia wanakijiji katika kijiji chetu hiki na jamii yetu kwa ujumla ili waweze kukombolewa. Sasa baba yake mdogo akawa amekaa attention kuweza kumsikiliza ni kitu gani hicho ambacho amekuja nacho huyu mzee, au ni kitu gani ambacho huyu mzee anataka aweze kumwambia. Kwa hiyo moja kwa moja akawa amekaa attention kuweza kumsikiliza ili mradi tu aweze kujua ni kitu gani ambacho ameitiwa hapo. Na moja kwa moja huyu mzee bwana anamwambia kwamba Kipesile pamoja na mama yake baada ya kupotea imeleta sintofahamu katika familia hii ya familia yetu hii. Lakini moja kwa moja kwa upande mwingine mimi mwenyewe nilikuwa nishachoka, maana Kipesile amekuwa akifanya matukio makubwa sana ambayo yanatishia jamii kwa ujumla, na watu kwa ujumla katika jamii walikuwa wakimuogopa na kesi zilikuwa ni nyingi. Kwa hiyo moja kwa moja alikuwa hapendi vile anavyoona kesi zinavyoendelea, au alikuwa hapendi kuona vile mambo yanavyoenda. Kwa moja kwa moja akawa anaumia na akawa hataki kuona vile mambo yanavyozidi kwenda katika familia yao. Huyu mzee bwana ni kama vile kuna kitu anazunguka zunguka kuweza kusema, na baba yake mdogo na Kipesile aliweza kukiona na kumwambia kwamba mbona unazunguka zunguka, niambie direct ni kitu gani ambacho umeniitia hapa na unataka kusema. Sasa huyu mzee anamwambia kwamba inasikitisha sana, mimi sikutaka kuweza kusema hiki ambacho nataka kusema, lakini itanibidi tu niseme kwa sababu wakina Kipesile walikuwa wanatishia amani hapa katika jamii yetu, lakini nimeweza kufanya kitu ambacho ni kizuri. Sasa ni kitu gani hicho ambacho ameweza kukifanya? Na moja kwa moja anazunguka zunguka, hataki kusema direct. Nipende kukuambia kwamba tuache maoni yako hapo kwenye comment. Je, huyu mzee kuna kitu ameweza kukifanya au yeye ndo amewaficha wakina Kipesile, ameweza kuwazuia ili wasizidi kuleta hatari, lakini au wakina Kipesile watakuwa wamefichwa sehemu ambayo ni tofauti kabisa kuweza kuwajua. Napenda kuambia bye bye, tukutane tena wakati mwingine. Bye.